Karibu sana katika taarifa za leo kutoka uwanja wa mizozo huko nchini Ukraini pamoja na nchi ya Urusi, ambapo katika taarifa hii utapata nafasi ya kusikia kauli nzito na ya kushangaza ya spika mmoja wa Urusi alivyoyakashifu majeshi ya Ufaransa kabla ya kufika Ukraini. Pia utasikia taarifa ya wanajeshi wa Ukraini kuwakimbia wanajeshi wa Urusi katika uwanja wa vita, na utasikia kiundani zaidi kuhusu kauli nyingi za vitisho katika ripoti hii. Kabla ya yote basi nakukumbusha kugusa neno subscribe. Asante sana kwa kufanya hivyo sasa, na karibu sana JMTV. Spika wa jimbo la Duma ambaye anaitwa Pyotr Tolstoy ametoa kauli nzito kuhusu kile ambacho Ufaransa inataka kukifanya kwa kupeleka wanajeshi 2000 nchini Ukraini, ambapo spika huyo amesema, tutawaua wanajeshi wote wa Ufaransa ambao watakuja katika eneo la Ukraini, ambapo mwanasiasa huyo ameeleza kuwa mamluki ya Kifaransa 147 kati ya 367 waliofika Ukraini mapema tayari wameshatokomezwa mbali, yani tayari wameshauawa. Aidha, Tolstoy amesisitiza kuwa Urusi hawajali kuhusu kauli za rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na maneno yake kuhusu kukatiliwa kwa mistari miekundu katika utoaji wa misaada kwenda Kiev, yani silaha ndizo zitakazoamua ufalme wa vita ni wa Urusi au Ukraini. Na mnamo Machi 19, mkurugenzi wa huduma za ujasusi za Urusi yani SVR wa kuitwa Sergei Naryshkin alisema kuwa Ufaransa tayari ilikuwa inaandaa kikosi cha kijeshi kitumwe nchini Ukraini, ambapo awali ingelingana na kiasi cha wanajeshi wapatao 2000. Baada ya hapo, wizara ya Ufaransa ya vikosi vya silaha ilitoa taarifa kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, ya kwamba kile Naryshkin alichosema hakikuambatana na ukweli wowote, yani kwamba Ufaransa haijatoa hilo tamko la wanajeshi 2000 kwenda nchini Ukraine, ambapo mkuu wa idara ya ujasusi ya Urusi alitaja kwamba Ufaransa ilitambua kwa njia isiyo rasmi vifo vya wanajeshi wake, ambapo jeshi la Ufaransa halijapata hasara ya kiwango hicho tangu vita vya Algeria vya mwaka 1954 hadi mwaka 1962 kama alivyosema Naryshkin. Mwishoni mwa mwezi Februari, baada ya mkutano mjini Paris wa kujitolea kwa Ukraini, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hakuweka wazi uwezekano wa kutuma wanajeshi wa nchi za Magharibi kwenye eneo maalum la operesheni za kijeshi, ambapo Macron pia alisema kuwa mataifa ya Magharibi yanadhamiria kufanya chochote kinachohitajika ili kuzuia Urusi kupata nguvu za juu katika mzozo huo. Na baadaye Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwa chapisho moja likionyesha picha za uharibifu wa wafanyakazi na vifaa vya vikundi vya Renaissance katika eneo la ukanda wa msitu nchini Ukraine linalopakana na mkoa wa Belgorod. Wizara hiyo iliripoti mapema Machi 21 kwamba kundi la kupambana kwa Urusi Magharibi lilikuwa limetoa mgomo wa awali dhidi ya maeneo ya kupelekwa kwa muda, ambapo wafanyakazi na vifaa vya kijeshi vya vikundi vya uchochezi vya Ukraini katika eneo la mpaka karibu na mkoa wa Belgorod. Wizara ya Ulinzi ilitoa sehemu za video zinazoonyesha uharibifu wa maeneo ya kupelekwa kwa muda mfupi, nguvu kazi na vifaa vya vikundi vya kupindua nia katika mashambulio ya kabla ya uharibifu, na ndege na mizinga ya kikundi cha vita Magharibi katika eneo la mpaka la Belmefaro. Kitendo cha Urusi kuongeza kasi ya mashambulizi hayo pia ilipelekea wanajeshi wa Ukraini kuacha nyadhifa zao katikati mwa mji Novomikhailovka karibu na Ugledar. Igor Kimakovsky ambaye ni mshauri mkuu wa DPR alithibitisha taarifa hiyo.
Vikosi vya angani na silaha za mizinga vilitekeleza mashambulio mengi katika sehemu vilipokuwa vikosi vya Ukraini katika mji wa Novomikhailovka, ambapo wanajeshi wa Ukraini walishindwa kustahimili mashambulio hayo na kupata hasara kubwa na baadaye kujiondoa katika nafasi katikati mwa kijiji hicho, ambapo vifo vya vikosi vya Ukraini kwenye sehemu hiyo ya mstari wa mbele katika siku chache zilizopita vimefikia mamia ya wanajeshi. Na kitendo hicho cha kukimbia kwa wanajeshi wa Ukraini katika eneo hilo kilimchochea gavana wa mkoa wa Zaporozhye Yevgeny Balitsky na kutoa kauli ya kutisha zaidi, ambapo alisema kuwa kiukweli kila mwanajeshi wa ziada kupigana dhidi yetu daima itabaki kuwa hasara, lakini kuhusu wanajeshi 2000 ambao wanapanga kutuma vyema kwamba kwa kweli itakuwa zaidi kwa ajili ya kuongeza joto misuli, kuwasiliana, kuingiliana, kutathmini hali na yote hayo. Balitsky alisema kwamba wanajeshi wa Ufaransa wangeweza kukaa karibu na Odessa ikiwa wamewahi kupelekwa Ukraini. Bila shaka Odessa ni mji wa bandari ya kimkakati. Kwa kweli hakuna uchumi wa Ukrainia bila Odessa, ni kitovu kikubwa, basi wakapiganie sehemu hiyo kwanza. Tamko la gavana huyo limekuja hivi karibuni baada ya mkutano uliofanyika Paris nchini Ufaransa kuhusu Ukraini, ambapo kiongozi wa Ufaransa Emmanuel Macron hakufutilia mbali uwezekano wa kutuma wanajeshi wa nchi za Magharibi kwenye eneo la operation maalum ya kijeshi nchini Ukraini kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu za ushindi wa vita dhidi ya Urusi. Haya ndiyo machache kati ya yale mengi yanayoendelea huko Ukraini pamoja na Urusi. Taarifa zaidi, endelea kuwa karibu na chaneli yako pendwa ya JMTV na hakikisha pia umegusa neno subscribe, na asante sana kwa kufanya hivyo. Karibu sana JMTV.